Asante, asante sana. Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, lakini pia ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika. Kama mlivyoweza kuona, hapa ndipo makao makuu ya Muungano wa Falme za Afrika katika jiji la Dodoma, ni maeneo ya Iyumbu. Hapa panatambulika kama Buibui. Na tukio ambalo linaonekana hapa ni tukio la tambiko, ambapo kama mlivyoweza kuona tupo na machifu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja ya kuimarisha mila ili kuhakikisha basi mila na desturi zetu ziweze kufatwa na ziweze kueleweka kwa wote, kwa sababu ni wazi kwamba kwa jinsi namna ilivyo, kutokana na mmomonyoko wa maadili, walio wengi sasa wamepoteza mila zao. Pana wengine mpaka hapa tunapozungumza hawajui lugha yao ya asili, hawajui lugha ya mama, wazungu wanaita mother tongue. Kwa jinsi namna ilivyo, ndio maana tumekuwa na taratibu hizi za kufanya tambiko ili kuhakikisha basi tunainua roho za wazee wetu, ndugu zetu walioacha mwili, ambapo imekuwa ikitambulika kama mizimu, ili kuweza kusimama na sisi ili waweze kutenda nasi. Lakini si hivyo tu, kama nilivyoweza kujitambulisha, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, lakini vivyo hivyo ni kiongozi wa mila. Ninaposema kiongozi wa mila, ninahusika pia na kufundisha masomo ya ukweli wa kuishi. Tumekuwa tukieleza wazi kwamba watu wanaishi uongo, wanakula uongo, wanajifunza uongo, wanasali uongo. Hata wakati ukweli unapokuwa umejitokeza inakuwa sio rahisi kuweza kubaini. Hapa kama ninavyoonekana nimeroa damu. Hii damu ni baraka na si kitu cha kawaida tu kwamba sasa nikanawe, kwa sababu hii ni damu ya tambiko. Kondoo zimechinjwa, nadhani pale mmeona, na mimi ndiye nimesimamia hatua hii ya uchinjaji wa viumbe hawa ambao wametakiwa kimila, na mlikuwa pamoja nasi pale. Tumekaa ni muda mrefu kidogo, wakati tukisubiri roho za mababu ziweze kuruhusu ili tambiko liweze kupokelewa. Kwa jinsi namna ilivyo, ijulikane tu wazi kwamba Waafrika, Watanzania na dunia kwa ujumla, tujitahidi kujifunza ukweli wa kuishi, maana ndiyo dira ya mwelekeo wa kuishi kwetu. Mara nyingi tumekuwa tukielezea juu ya habari ya jadi. Wengi hawajui jadi ni nini. Kama nilivyoeleza, mimi ni kiongozi wa kimila, lakini pia ndiye kiongozi wa kijadi, na ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa mimi nasema Mfalme Dr. Fadhili. Tunajua upo ufalme ambapo baada ya kuacha mwili tunaenda. Na ndio maana ukishajua kwamba upo ufalme, wewe utauliza sasa, mbona unasema mfalme na wakati wengine wote ni machifu? Mimi ni mfalme ambaye nasimamia roho za ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu, ikiwa ni pamoja na wale ambao bado wanaishi. Na tumekuwa na mafunzo yetu ya kufundishana ukweli wa kuishi ili kuweza kuruhusu sasa tuishi ukweli, tule ukweli, tujifunze ukweli ili maisha yetu yaweze kuwa mepesi. Watu wengi wanaishi maisha magumu kwa sababu hawana uhalisia katika kuishi kwao. Mtaweza kuniuliza kwamba okay, unaposema tunaishi uongo maana yake nini? Labda hata wewe nitaweza kukuuliza, unaamini kwamba mtu alitokana na nyani? Jibu linakuja kwamba sivyo, lakini umejifunza hivyo na ni darasani. Mimi ni msomi na ni msomi wa chuo kikuu, ndio maana mimi ni daktari, pamoja na kwamba nimekuwa nikihusika na kutibu kwa kutumia taaluma tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na hizi tiba zetu za asili, yani tiba za nyumbani. Lakini si hivyo tu, nimefuatilia juu ya habari ya masomo haya ya world history. Naposema world history, wengine hawayajui kwa sababu hapa kwetu Afrika hayajaingia, ili kuweza kujua mwanzo wa kila kitu. Pana watu ni Waislamu, pana watu ni Wakristo, pana watu hawana dini ni wapagani, pana wanajadi. Lakini wengine wanaishi kwa kupapasa, hawajajua wapi palipo sahihi. Ambapo kwa jinsi namna ilivyo, inabidi watu waanze kujua usahihi ili waweze kuishi kwa kuzingatia mema ya kuishi. Tumekuwa tukiambiwa kwamba oh, ipo siku wakati mwingine ukifika tutaenda mbinguni, lakini hawahoji tutaendaje? Sisi pekee yetu au na wanyama wanaenda? Kuku wanaenda au kondoo wanaenda? Ila tukishajua kwamba hayo mambo yamekaaje, ndipo tunaweza tukakaa pamoja tukawaza upya. Usije ukakaa sehemu kaona kuna makanisa mengi, kuna Roman Catholic, kuna Lutheran, kuna Wasabato, kuna nini. Kila mmoja pale alipo anajua ndipo ukweli. Kwa hiyo ukimwambia si kanisa hilo, kumwambia ukweli ni huku, hawezi kukuelewa kwa sababu pale ndipo alipoaminishwa ndipo ukweli. Je, ukweli ni upi? Haya, tunakula uongo. Uongo ni nini? Naweza kutolea mfano mwepesi hawa kuku wetu wa kisasa. Hawa kuku wetu wa kisasa wengi huwa wanajua ni kuku tu, lakini hawajui hatua za utengenezaji wa wale kuku. Mimi nimekaa South Africa hapo maeneo ya Pretoria kujifunza jinsi ya namna ambavyo hao kuku wanatunzwa. Hao wanaitwa broiler, broiler. Utunzaji wao wanatumia vyakula maalum. Ukifika hapo Dar es Salaam, kwa sababu mimi niko Dar es Salaam Mbezi Beach hapo. Ukifika Dar es Salaam utaona wale wanaofuga kuku wa aina hiyo wanaenda kununua vyakula center. Sio tu pekee kwenye mashine kwamba nikanunue pumba mashineni, hapana. Kuna center maalum ambazo zinauza vile vyakula. Nenda ufuatilie kwenye vile viroba vinavyoleta vile vyakula vimeandikwaje juu, kwa sababu mamlaka ya viwanda duniani ikiwa Pamoja na viwanda vyetu vya Tanzania inaruhusu kila bidhaa, product inayoandaliwa iweze kuandikwa pale juu kitu wanaita active ingredients, yani vile vilivyounda kile kitu. Sasa katika hiyo utaweza kuona kuna progesterone, kuna placenta gel, na ukishaona hatua hizo uje sasa tukae kwenye biolojia tukuelezee hiyo progesterone, placenta gel ni kitu gani, alafu uweze kula kitu ambacho unakifahamu.
Sawa dokta, huko elimu nzuri.
Ndiyo.
Elimu ni kwa chifu na viongozi ambao tunaamini kabisa ni watu ambao mnaaminika.
Ndiyo.
Kuna watu wanafanya unyanyasaji wa kijinsia huko kwenye jamii, hao wanawaambia.
Ndiyo. Ni kweli kabisa kama nilivyoweza kueleza wazi kwamba wengi wamekiuka mema ya kuishi. Kwa lugha za kawaida huwa wanasema wanafanya dhambi, ila ni kukiuka mema ya kuishi. Na ndio maana inafika hatua hawatambui nafasi ya mwanamke, hawatambui nafasi ya mtoto, hawatambui nafasi ya baba. Kuna mababa wanateswa. Ni juzi tu Kigamboni tumepata baba mmoja, yeye amefungua kampuni, taasisi ya wababa wanaoteswa nyumbani, na ina watu na wanakusanyika kabisa kutoka sehemu mbalimbali mikoa ya Tanzania kwenda kujadiliana kwa sababu wake zao wanawatesa. Kwa hiyo huu unyanyasaji wa kijinsia unajitokeza kwa sababu watu hawana elimu ya ukweli wa kuishi. Ila watu wangekuwa na elimu ya ukweli wa kuishi, haya yote yasingetokea. Na ndio maana fika hatua unaweza kukuta baba ananyanyasika nyumbani au mama ananyanyasika nyumbani au mtoto ananyanyasika nyumbani, mpaka watoto wengine sasa wamekuwa ni watoto wa mitaani, wamekimbia. Lakini ujumbe ambao tunaweza tukautoa ni kujitahidi kuanza kuwaza upya. Waafrika jamani, tuko nyuma. Tujitahidi kuweza kuanza kuwaza upya. Mengi tuliyoambiwa hayako kama tulivyoambiwa. Ni ngumu sana na ni vibaya sana. Kwa mfano kama wenzetu kutoka nchi za Kongo wanafadhiliwa silaha, wanauana wao kwa wao, mbaya sana. Anakufadhili mzungu alafu wewe unauana na Mwafrika mwenzako, mbaya sana. Inabidi watu waanze kuwaza upya, Waafrika waze upya, Watanzania tuwaze upya, kwa sababu katika kuishi kwetu tusipotumia akili timamu, manake ni kwamba maisha yataendelea kuwa magumu milele.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.